Eunice? Eunice? Uko kweli? Kama hauko ni sawa. Ndio nipate nafasi yangu ya kufanya vitu hapa ndani. Nataka nichukue imani yako yote, kwa sababu yale ambayo mmenitendea mimi sijafurahia. Wacha mtaona. Unacheza na mimi. Wacha nisanye kila kitu kwangu. Tajua hujui. Nataka nikumalize nguvu yako yote. Yote kabisa. Tajua haujui. Nataka nikumalize kila kitu ambayo ulichukua. Unacheza na mimi. Hii nyumba nataka niweke uchawi. Tashangaa. Tashangaa na mimi. Utarudi tu. Utarudi tu wewe. Niko hapa tu kwako. Niko tu hapa kwako. Nakungojea. Nakungojea. Sitoki hapa. Sitoki. Utashangaa na mimi. Utashangaa na mimi. Nimekusubiri kwa muda. Nimekusubiri kwa muda. Niko hapa. Nimeacha miungu zangu. Nataka nifanye kila kitu. Na raundi hii hamtaniweza. Mtajua mimi ni nani. Nitapigana na nyinyi. Nitawamaliza. Nitawafagia nyinyi wote. Ule ambaye atakuja upande wangu, ambaye atakuja kunijaribu, pigana na mimi. Tang'ang'ana na yeye. Niko na nyinyi kila mahali. Nawaona tu. Nawaona. Mtajua mimi ni nani. Mtajua mimi ni nani. Nitapigana na nyinyi kila mahali ambapo mnaenda. Mlininyang'anya.
Title ya shamba yote mkachukua, mkapeana mahali ambapo haikuwa inatakikana. Lakini mimi nimepata wafuasi, nimepata wafuasi wapya, na mtajua mimi ni nani. Nitang'ang'ana na nyinyi, nitang'ang'ana na nyinyi. Kila kitu ambaye mlichukua kutoka kwangu, hawa wafuasi wapya lazima tung'ang'ane, turudishe, turudishe. Niko na nyinyi tu hapa, lazima nitarudisha, nitarudisha kila kitu changu ambacho mlichukua, hata ule ambaye alipewa katika kwa mikononi mwake, lazima nitapigana na yeye, lazima nitamnyang'anya, nitamnyang'anya, nitamnyang'anya. Ninakaribisha watu wangu, na hivi karibuni watakuja, watakuja na tutaungana tuwe kitu kimoja. Mtajua mimi ni nani. Saa hizi niko na nguvu yangu ya kutosha, niko na nguvu yangu ya kutosha, na tutapigana mpaka mwisho, tutapigana mpaka mwisho. Si mnapigania hiyo shamba, raundi hii itakuwa yangu, itakuwa yangu, itakuwa yangu. Wote ambao walinigeuka wasifikirie wamefika mwisho. Saa hii nitaunda kikosi changu kipya, kitakuwa upande wangu, na najua tutasaidiana, tutasaidiana, tutapigana na nyinyi, na niko kwa hii nyumba. Huyu ndiye anajifanya anajua kila kitu, ananitoroka, anajiunga kwingine, hajui mimi ni nani. Nataka nimnyang'anye imani yake, nitamnyang'anya imani yake huyu. Ikiwezekana atarudi kwangu, atakuwa mtumwa wangu huyu. Utakuwa mtumwa wangu wewe Eunice, na nitakutesa. Utajua jue niko hapa, mtajua nyinyi ni akina nani.
Mimi ni shangazi ya Junior.
Nini imekuleta hapa?
Mimi nimekuja kutafuta Junior.
Kwa njia ipi?
Njia yoyote, lakini mimi namtaka Junior.
Wewe mama, wewe huu mwingine ni nani?
Mimi ni mmoja wa familia ya huyo mtoto, pia nimekuja nimemsindikiza kuja kujua Junior ako side gani.
Ndio mmekuja kumwangalia hapa kwa nyumba ya Eunice.
Ndio.
Ndio.
Kwa njia lipi nyinyi wote?
Sisi tumemtafuta, tumemkosa, ndio maana tuko hapa tunamtaka Junior. Tumeambiwa ako mahali hapa.
Mko na jambo na yeye?
Ndiyo, ni mtoto wa mimi ni shangazi yake.
Huyo Mimi ni mmoja wa shangazi ya Junior, lakini tunamtafuta, tunataka kujua kama aka hapa, tujue utuambie ako wapi.
Mimi nimekuja hapa sijapata mtu. Na kitu kilioko nataka tusaidiane.
Tutasaidiana kivipi?
Mkitaka huyo Junior, nataka murudi mkuu upande wangu.
Kazi gani unafanya?
Nyi msijali. Wakati mtakuwa upande wangu ndio nitawaambia.
Ungestahili utuambie tujue, unawezaje fanya kitu yenye ujui. Nastahili utuambie mkikuja ndawafanyia hivi na hivi na hivi, iko hivi na hivi, ndio tujue, tuingie tukijua tunaenda kufanya kitu gani. Ukitukaribisha ni kitu gani yenye tunakuja kufanya? Huwezi mtu aweze kukuambia nawakaribisha kuje tufanye na wewe kazi na ujui ni kazi gani.
Nyinyi msijali, mkikuja kwangu nitawaonyesha njia.
Na ni njia ya hiyo kazi ni ya kulipa ama ni kazi tu yenye tutakuja hapa kujisambaratisha hapa?
Mtakuwa matajiri mkikuja upande wangu.
Hata kama tutakuwa matajiri, bora sisi tunataka kumuona Junior mahali yuko.
Nimewaambia mjiunge kwanza na mimi nitawaonyesha.
Wewe
Hasa tuambie Junior ako wapi?
Junior ataingia wakati wowote.
tukishajiunga na wewe
Ndio. Mtakubali.
na tusije tukajiunga na utuingize mahali hapo na tukose kuona huyo mtoto. Kuwa mtu straightforward, useme Junior atakuja na kweli akuja tumuone.
Nataka kuona nyuso zenu.
Hapana,
Kwa nini hamtaki?
yetu haiwezi kuiona
Yetu hiyo onekani kwa
Sinataka mkuu upande wangu kwanza.
mpaka tuone Junior, ndiyo tutakuwa pamoja na wewe.
tutakuwa.
Nimewaelezea aje?
Umetuelezea,
Mkikuja upande wangu nitawapa kila kitu ambacho mnataka. Hata huyo Junior pia ataonekana.
Haya, unataka tuingie hiyo kikosi yako aje?
Nimewaambia muingie, alafu nitawaelezea.
Unafanya kazi gani?
Wewe kwanza nyinyi mnatoka nchi gani?
tunatoka tu hapa karibu karibu, hatutoki mbali.
Usijali mahali tumetoka, sisi tuko hapa tunataka Junior.
Nyinyi mnafanya kazi gani?
Hakuna kazi tunafanya, hata wewe ukitukaribisha, bora hiyo ikuwe kazi yenye natulipa, tutajiunga na wewe. Pia kazi tunatafuta, lakini pia mtoto ndio tunataka tuone, tujiunge na wewe.
Sawa. Nataka mkuje upande wangu, alafu nitawasaidia. Kwanza nimeona mko na mashida mingi sana. Ama mnaona aje nyinyi?
Ndio.
Ndiyo mashida tuko nazo, lakini tuoneshe Junior, ndiyo tutakubali kushikana na wewe.
Nataka mkuje upande wangu. Na mkishakuja upande wangu nitawapa muda baada ya siku moja ama siku mbili.
Sisi hata kama tutakuja pande yako hatukatai, bora utuoneshe Junior mahali yuko na utuelezee wako na nani hasa.
Alafu kitu ya pili nataka niwaulize, mbona mnaficha nyuso zenu?
Hatutaki sura yetu mtu yoyote aone.
Sura yangu haiwezi onekana na mtu wowote.
Pinduka huku nikuangalie.
Siwezi pinduka,
Siwezi penduka.
Mbona hutaki?
Sitaki.
siwezi pinduka, yangu haionekani na mtu wowote, itaonekana Junior akipatikana.
Nimewaambia sasa nitawaonyesha mali Junior yuko baada ya siku mbili ama moja.
Fanya bidii, tutarudi siku ile Junior akipatikana.
Fanya bidii.
Nataka muingie leo.
Tuje.
Tutaingia ndio.
Nitawaonyesha Junior. Mmesikia?
Ni sawa kama utatuonyesha, ni sawa, tutakuja.
Sawa, tutakuja.
Nataka muingie sasa hivi.
Tutakuja.
Na nataka mnionyeshe zile nyuso zenu.
Tutakuonyesha uso zetu kama Junior ameonekana. Muonyeshe hivi alafu
Lakini mmekubali kuingia upande wangu.
tumekubali, bora tu ilipe.
Tumekubali Junior akipatikana tunaungana na wewe.
Junior hajapotea. Junior yuko mahali, lakini hajapotea.
Haya, tuelezee ako wapi?
Nimesema mkuje upande wangu kwanza.
Mtoe mahali alipo.
Toa mahali alipo, utaona nyuso zetu.
We, nimesema nyinyi wote wawili, mbona hamtaki kunisikia? Nimewaambia mkuje upande wangu, alafu nitawaonyesha mahali Junior yuko.
Mimi nataka kuona Junior alipotea miaka 5 imeisha.
Ukituonyesha tu Junior, tutakuja kwako bila kuchelewa.
Alafu wakati mnasema mambo ya Junior, mnajua Junior ni kitu gani kilimpata?
Hatujui.
Ni hujui
Mnajua Junior saizi hata mahali yuko hajielewi.
Ah?
ama wewe ndio umeliamharibu.
Ati hajielewi?
Mimi siwezi nikamfanyia kitendo kibaya.
Huyo mtoto alitoka akiwa akili timamu, akiwa sawa.
Ati Junior hajielewi?
Ndio kwa sababu nimesema Junior anakaa kama mwende wazimu hivi.
Hajielewi kwa nini?
Sasa hiyo
Anaishi wapi? Na anaishi na nani?
Nimewaambia nataka mkuje upande wangu, alafu ndio nitawaonyesha.
huyo mtoto ni kama aliwekwa mahali kwenye kuko kuzimu, ndio maana kichwa yake ifanyi kazi vizuri. Sababu huwezi changanyikiwa tu na ulitoka ukiwa mzima uchanganyikiwe kwa njia.
Nimewaambia mtulieni, mkuje upande wangu, alafu nitawaonyesha.
Junior alipotea akiwa mzima, sasa tunataka Junior vile alivyo.
Ndio nimesema hivi, mkiwa upande wangu Junior atarudi akiwa mzima.
Basi mlete, mlete tuone, si tuko upande yako lasa, mlete.
Sisi tuko pande yako tutakubali, lakini utuletee Junior.
Ni sawa, mmekubali kwa upande wangu.
Na unasema Junior ako pande gani?
Tumekubali.
Junior atakuja hivi karibuni, mtamuona.
Tumekubali, enda umlete.
Ni sawa, mnataka kumuona?
Ndio.
Sawa, hivi karibuni mtamuona.
Haya.
Lakini pia nawashukuru pia kwa kuwa upande wangu, sawa.
Yes.
Nataka tujiunge na nyinyi, tufanye kitu la maana sana,
Bora ilipe pesa.
kwa sababu kuna wale watu ambao walikuwa wanapigana na mimi mambo ya delta ya shamba, wakakuja wakaninyakua kutoka kwa mikononi mwangu.
Yo tutakusaidia na tutakupigania hata utashangaa.
Mtakuwa watumwa wangu, sawa?
Tutakuwa watumwa wako kabisa. Tutakupigania mpaka wewe mwenyewe ushangae.
Na Junior hasa ndio mahali yupo. Junior ako wapi? Tuelezee vizuri mahali yuko ndio tusikae na wasiwasi.
Junior hayuko mbali, Junior hayuko mbali.
Ukimleta tutafurahi.
Nimewaambia mkiwa upande wangu sasa mtakuwa mko sawa kabisa, na mtaona Junior atakuwa sawa.
Ndio.
Mmesikia?
Tumesikia. Tumesikia sana.
Sasa nataka nione nyuso zenu,
Uso wetu huwezi tuona.
Yetu huwezi ona. Yetu haiwezi onekana.
Haionekaningi na mtu yoyote.
lakini mmekubali kwa upande wangu.
Tumekubali lakini uso hapana.
Mimi pande yangu ukiniletea Junior nitakuwa mfuasi wako.
Mama, mbona uko na kiburi wewe?
Lakini bila Junior mimi hapana.
Ona mwenzako ameshakubali kwa upande wangu, na sasa ukikataa,
Yeye akubali akatae, lakini mimi Junior apatikane ndio nitakubali.
nakwambia ukikataa, basi kitu kibaya kitampata.
Haina shida, wewe leta Junior, Junior akiwa mzima nitaungana na wewe.
Mimi niko tayari kuwaletea huyo Junior yenu, lakini nataka mko upande wangu kabisa.
Mimi nimekubali.
Sasa umenena, sasa umefanya vizuri. Leta Junior tukue pamoja na wewe.
Ni sawa, nitawaletea Junior hivi karibuni, nawaletea Junior, sawa?
Sawa. Utafanya kazi mzuri.
Lakini pia mkiwa upande wangu pia mtavuna matunda kutoka kwangu,
Bora tu tuone mtoto.
haina shida.
Junior apatikane, mambo itakuwa sawa.
Sawa, Junior mtampata, umesikia?
Tumesikia.
Lakini pia nataka mnione nyuso zenu.
Uso wetu huwezi kuona kabla tujaona huyo mtoto.
Yetu
Mbona mnakataa?
Aiyo.
yangu huwezi ona hadi Junior apatikane.
Mbona mnakataa?
Nimekuelezea, lakini ni kama hatuambatani.
Tumekataa na sababu
Unakataa. Tuoneshe Junior, nyuso zetu utaiona.
Na inaonekana mko na kwanza, wewe mama unaonekana uko na kiburi.
Kiburi, usishangae na kiburi. Kiburi wachana nayo. Mimi nataka Junior.
Sawa, Junior atakuja.
Umesema Junior amekuwa aelewi. Sasa tunataka kujua shida ya Junior ni nini.
ati kichwa yake haifanyi kazi vizuri.
Nimewaelezea vile hako, na akirudi hapa mkishakuwa upande wangu,
Tuletee Junior, tutakuwa upande wako. Bora tuone mtoto.
Sasa ukishatuletea alafu tukue upande yako, utamutengeneza kuwe mzuri.
Sisi hatuna amani, hatuna amani kwa nyumba, tunatafuta Junior mpaka tumpate.
Na mna tabia mbaya. Umekubali kwa upande wangu?
Tumekubali.
Mimi bado sijakubali.
Sawa, kaeni chini. Nyamaza, kaeni chini kama mwenye nyumba anakuja. Huyu ni mwenye nyumba anaingia. Mwenye nyumba ndio ameingia.
Eh, sikuacha watu kwa nyumba. Kwani mmekuja kufanya nini kwa hii nyumba yangu? Ni bado mnanifuatilia fuatilia fuatilia.
Tushamaliza kila kitu.
Sitaki mtu kwa nyumba yangu. Sikuacha mtu sana nakuta watu wamejaa kwa nyumba yangu na makando. Mnafanya nini kwa nyumba yangu na makando?
Kwani wewe ndio mwenye nyumba na sisi tumekuja tunatafuta Junior, tumepata huyu.
Mimi sitaki mtu hapa. Kama nyinyi mapepo na wakemea katika jina la Yesu mshindwe. Sitaki mtu hapa, mshindwe, mshindwe.
Sisi tumekuja kutafuta,
Sisi hatutashindwa.
Mshindwe kabisa, mshindwe. Sitaki mambo hiyo, mshindwe.
Sita hatutashindwa.
Mshindwe.
Tushamaliza nguvu zako wewe.
Tumeshamaliza.
Mshindwe katika jina la Yesu, mshindwe kabisa. Iko wapi maji yangu?
Huyu
Hatutashindwa sisi.
Mshindwe.
sasa vile
sisi tunataka
Iko wapi maji yangu?
unaona hawa tumeshaungana
Junior.
Ah, mshindwe,
tayari.
Tunatafuta Junior.
mshindwe.
Sisi tunatafuta mtoto.
Mambo yenu sitaki, mshindwe, mshindwe kabisa.
Sisi tunatafuta mtoto, tuwezi shindwa, tuwezi shindwa.
Mtafuta maji yangu. Mshindwe.
Wewe
Sisi tunataka Junior.
Mshindwe, mshindwe, mshindwe.
Tumekuja hapa kujua mahali
Hakuna
Mshindwe,
Junior yuko.
kushindwa hapo.
mshindwe katika jina la Yesu, mshindwe.
Ni haki yetu
Yaani madhabahu yenu ya mashetani mmekuja kufanyia kwa nyumba yangu.
sisi tunatafuta mtoto.
Mtashindwa na hizo madhabahu zenu za mashetani.
Mimi tunatafuta
Na wewe mama,
Shindwa, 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 shindwa,
mtoto.
tushamaliza kila
Hatutashindwa,
shindwa, shindwa, shindwe.
kitu.
hatutashindwa.